Ni siku kadhaa zimepita tangu video ya mwanafunzi Bibiana Laxford Ndimbo ama Tengo Girl kuweza kutrend na kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na namna ambavyo alikuwa ameweza kumzungumzia Mheshimiwa Jokate Mwegelo, katibu mkuu wa UWT Taifa. Bibiana, mwanafunzi mwenye ujasiri wa hali ya juu ambaye anatamani siku moja aje kuwa kama Mheshimiwa Jokate, aliwasilisha hisia zake kwa kutumia lugha adhimu ya Kimatengo, mahali ambapo ni chimbuko la Mheshimiwa Jokate. Mara baada ya video hiyo kuendelea kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, ikamfikia moja kwa moja Mheshimiwa Jokate, akaiposti kupitia mtandao wake wa Instagram na kuandika hivi: "Nitafutieni huyu binti wa Kimatengo, mwenyewe kasema ni Tengo Girl. Nimependa sana confidence yake na uwezo wake kujieleza. Nahitaji kumpa zawadi yake. Walimu wa Londoni Sekondari na waita hapa tafadhali." Kaongea mpaka Kimatengo.
Twandi Jokate kunyumba kuloko jibitabu jumemi. Twandi eguma kumpenga kujenda kutembo jibitabu ja barabara. Twandi tupatiki barabara kulako tabu penga kwesa kwika ku hospitali jene bandu akuwe mwindela jibitabu pepi pipi nga umeme. Twandi kama twepani etu soma suli ana etu buja kunyumba tubina simu tusindato kulinga lindu mu internet kusoma ndaba nga umeme twabandu tuma kukijijini kujenda kuchaji kusimu kumjini. Twandi tabu Jokate twandi utuleka aje twandi ino.
Selous FM na Selous TV ikiwa ndio ambao tulifanya shughuli hiyo kwa mara ya kwanza kuweza kufika katika shule ya sekondari ya Londoni. Leo hii tumerejea tena kwa lengo la kumuunganisha mwanafunzi Bibiana Laxford Ndimbo na role model wake Jokate Mwegelo.
Mzima.
Mimi mzima namshukuru Mungu.
Tengo Girl.
Yeah.
Habari za jana leo.
Safi.
Niambie.
Mi kwa majina naitwa Bibiana Laxford Ndimbo. Ni kidato cha sita, nasoma HGK, mchepuo wa ati, nipo Londoni Sekondari. Kikubwa tu dada, mimi natamani kuwa kama wewe. Egwenge mambo gako gega natamani kweli kuwa ngati wewe hapa.
Sasa mimi natamani usiwe kama mimi, uwe kama kile ambacho Mungu amekuumba uwe. Sema sisi ambao tumeweza kufanikiwa kwenye hatua mbalimbali za maisha, yani kivuli chetu kile au maisha yetu ya kuchochea wewe kufikia ndoto zako, kutumia vipawa vyako na kujitambua zaidi, kupiga hatua chanya mbele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwenyezi Mungu amemuumba kila mtu na alama yake, na kila mtu amempa vipawa, amempa kudra, amempa kile ambacho anatamani akifanya hapa duniani.
Ndio.
Kwa sisi ambao tumeweza kufikia hatua mbalimbali za kimaisha, tukuchochee wewe kujua nini Mungu anataka ufanye hapa duniani.
Ndio. Ndio.
Ili wazungu wanasema uwe the best version of yourself.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilivyoona ile clip nilifurahi kwamba mnatutazama na kwamba tunaibua hisia chanya nzuri za nyinyi kutamani kufanikiwa zaidi.
Ndio. Ndio.
Na inawasaidia pia kuwa na focus kidogo kwenye shule kwamba usome kwa malengo.
Ndio.
Sio usome tu ili mradi. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri.
Furaha hii ya mwanafunzi huyu kuzungumza na Mheshimiwa Jokate haikuishia kwake tu, bali mpaka kwa mkuu wa shule ambaye ameonyeshwa kufurahishwa na kitendo hiki, akawa ameweza kutoa sifa kede kede kwa uwezo wa mwanafunzi huyu hata katika upande wa nidhamu na masomo kiujumla.
Mimi naitwa Madam Rehema Cosmas Ndunguru. Ni mkuu wa shule wa Londoni Sekondari.
Ndio.
Tunakushukuru kwa yote kwanza, natanguliza
Uzuri hiyo shule nilishai kufika 2017.
Asante. Tunakushukuru sana. Kwa kweli huyu mwanafunzi Bibiana niseme tu yuko vizuri kimasomo, kitaaluma na kitabia. Na alichokizungumza ni uhalisia wa maisha yake. Kwa hiyo anatamani apite, yani uwe role model wake ili aweze kufanikiwa vizuri zaidi. Kwa hiyo na mimi kama mkuu wa shule tunahakikisha kwamba angalau watoto hawa wanafikia mafanikio ambayo wamefikiri wafike. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha kwamba wanafanikiwa na anafaulu vizuri, anapata division 1.
Kwa hiyo unafikiri nini ninaweza nikakifanya kwa ajili ya kumsaidia?
Yes. Nafikiri anaweza akasaidiwa kwa mambo machache tu ya kumsaidia katika masomo yake, lakini zaidi mahitaji yake, kwa sababu kwa sasa hivi serikali inawagharimia kwa habari ya chakula na vitu vingine, labda ni michango tu.
Kama mahitaji gani? Sera nzuri kabisa si ya serikali.
Yes, wanagharimia vizuri na watoto wanapata mahitaji. Kwa hiyo mahitaji ya binti ni kidogo tu, kwa maana ya michango tu kidogo, alafu na matumizi ya kwake binafsi. Lakini kwa maana ya shule hatuna michango mikubwa sana. Zaidi ndio.
Sasa mpigeni mahesabu hayo michango, mimi nitamsupport mpaka anapomaliza shule.
Ndio. Okay. Ninakushukuru sana.
Mpaka anapomaliza shule mimi nitamuunga mkono kama anahitaji sijui vitu binafsi, madaftari, vitabu, mimi nitafanya hiyo shughuli.
Ndio. Nakushukuru sana, na kwa sababu baba yake ni mstaafu, basi tunakushukuru umemuunga mkono vizuri.
Kwa sababu watoto kama hawa lazima tuwatie moyo.
Ni kweli, ni kweli. Ni kushukuru sana, lakini niombe kama unaniruhusu niseme neno. Asante. Mimi kama mkuu wa shule nilikuwa na ombi la kutusaidia kwa maana ya mazingira ya miundombinu ya shule, na kwa sababu ni shule ya wasichana, kuna vitu ambavyo vinahitaji vikae vizuri ili angalau tuweze kuwapandisha zaidi kiufaulu. La kwanza, bweni. Bweni lilitakiwa libebe wanafunzi 80, lakini kwa sasa kutokana na uhitaji na wanaofaulu ni wengi, linabeba wanafunzi 120. Kwa hiyo tuna mabweni mawili, tulitakiwa tuwe na mabweni matatu. Lakini pia hata hayo yaliyokuwepo yanahitaji ukarabati mkubwa. Nimefanya ukarabati kidogo wa viela vidogo tu kujaribu kuona hata kufukia fukia mashimo na hivi na hivi, lakini bado ukarabati mkubwa unahitajika. Lakini lingine, hii shule haina uzio. Kwa hiyo mabweni yalipo pia pana nyumba za wananchi wanapita hapo, inasababisha pia kavurugu fulani. Kama hamko makini kidogo, mmejizuka, unaweza kukuta watu wameingia kidogo. Kwa hiyo ni vizuri wakapata uzio kwa maana ya watoto wa kike. Lakini lingine, hawana sehemu ya kulia chakula.
Bwalo.
Kwa maana ya bwalo hatuna kabisa, maana wakipata chakula wanatakiwa wakae nje. Ikinyesha mvua inakuwa ni shida kidogo, maanake lazima sasa warudi darasani na kupelekea sasa hali ikawa sio nzuri sana. Kwa hiyo hata wakihitaji jioni waangalie TV wafanye nini, hatuna mahala pa kufanya jambo hilo. Lakini pia maktaba. Vitu hivyo vinne niliviona kwangu mimi kama mkuu wa shule ni changamoto, kwa maana ya kwamba viko nje ya uwezo wangu. Nilikuwa naomba kama inawezekana serikali inisaidie ili tuweze kwenda vizuri zaidi. Tunajitahidi kupambana. Kwa mfano matokeo ya mwaka jana tulikuwa na 1 97 na 0 na 2 zilikuwa 3 tu. Kwa hiyo kwa kweli watoto wanafanya vizuri japo katika mazingira magumu, lakini nilikuwa naomba kama inawezekana, nitamani wote wapate division 1.
Una wanafunzi wangapi?
Nina wanafunzi form 5 wako 127, form 6 wako 110. Wako jumla 137.
Sawa. Sasa mimi kwenye hilo la miundombinu naomba nitawasiliana na mkuu wenu wa wilaya nijue mipango ya halmashauri, bajeti zimekaaje, kwa sababu nafahamu serikali hii ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan imetoa fedha nyingi sana kupitia miradi hii ya SEQUIP.
Ndio. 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 Ndio.
Tunao miradi ya kule shule za msingi BOOST, lakini pia kuna fedha kutoka vyanzo mbalimbali, serikali kuu yenyewe inatoa vyanzo mbalimbali ambazo zimeelekezwa kwenye sekondari kuweza kujenga mabweni,
Ndio. Ndio. Ndio mheshimiwa.
mabwalo na kuboresha miundombinu kwenye sekta yetu ya elimu.
Ndio.
Kwa hiyo nitaenda kwa mkuu wa wilaya anielezee mipango ambayo ipo kwenye halmashauri na jinsi alivyojibudget na uhakika serikali hii kwa sababu imejipambanua, ni serikali ambayo imetoa kipaumbele kwenye sekta za afya, elimu na kuboresha miundombinu ya kujifunza na kufundisha.
Ndio. Ndio.
Basi nina uhakika hata hiyo shuleni iko kwenye mipango. Sasa lini itatekelezwa, nitapata majibu sahihi kutoka kwa mkuu wa wilaya ambaye ndio anasimamia halmashauri.
Nakushukuru.
Ataweza kuambia na sisi tukawaambia nini, ili mpate moyo kwamba serikali yenu ni sikivu, lakini serikali pia imeweka kwenye mipango yake kuboresha miundombinu kwenye elimu msingi, elimu sekondari na hata vyuo vikuu.
Amina.
Ninakushukuru.
Nakushukuru pia.
Asante. Karibu sana Londoni Sekondari, mheshimiwa.
Nitakaribia nikija mkoa wa Ruvuma nitapita tena hapa.
Karibu sana.
Asante.
Kwenye maisha, mafanikio ni furaha ya kila mzazi pale ambapo anaona mtoto wake anafanya vizuri kwa namna moja ama nyingine, jambo ambalo limefanya mzazi wake afunge safari ya takriban kilomita 98 kutoka Mbinga mpaka kuweza kufika shule ya sekondari ya Londoni iliyopo hapa manispaa ya Songea mjini kwa lengo la kuweza kusapoti kile ambacho binti yake amekifanya. Mzazi huyu mwenye upendo kweli kweli ameeleza namna ambavyo amepokea taarifa hii ya kwamba video nzuri ya binti yake inatembea kwenye mitandao ya kijamii.
Kumsapoti Mheshimiwa Jokate kwa kazi anazofanya, basi nami baada ya kupata hiyo clip basi nikawa na ari ya kuja kuonana na binti yangu hapa Londoni Sekondari ili kumuunga mkono na kumpa ujasiri kwa kazi nzuri aliyoifanya, kwa kujiamini kwake, kwa uhodari wake, lakini pia uwezo wake mkubwa wa kuweza kujieleza juu ya maisha ya Watanzania kwa jumla kupitia utendaji kazi mzuri wa Mheshimiwa Katibu Mkuu Jokate Mwegelo. Baada ya kuona hiyo clip, umemtafuta huyo mwanangu na hivi kujaribu kumpa moyo kwa kadiri yeye alivyoongea, anataka kuwa kama wewe, na wewe umeliona hilo, umeweza kuwashirikisha wadau na kumtafuta mtoto huyo. Nadhani umeweza kumpata na sasa hivi yuko hapa Londoni, na mimi nimempa moyo ili aweze kuendelea na masomo yake na hatimaye kufikisha ndoto zake kwa kadiri yeye kwa mtazamo wake.
Sebana, kutokea hapa Londoni Sekondari, kazi iliyotuleta tunaikamilisha namna hii. Tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na mwanafunzi. Mwanafunzi amekutana moja, amezungumza moja kwa moja na Jokate. Umemsikiliza mkuu wa shule sekondari Londoni pia kwa upande wake alivyofurahia namna ambavyo binti yake kaweza kutangaza shule na kadhalika. Lakini kubwa kuliko, tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na baba mzazi wa mwanafunzi Bibiana, naye pia ameweza kuzungumzia furaha yake mara baada ya binti yake kuweza kuonesha ujasiri fulani hivi, confidence za kutosha kuweza kuzungumzia mambo kadha wa kadha kuhusiana na Jokate na namna ambavyo anakuwa anamkubali. Sasa sisi tunakamilisha jambo letu ili hapa kupitia Selous FM na Selous TV. Mimi naitwa Prince Walter Praise Dad. Behind the camera mwanetu Tom Comedian, lakini pia bila kusahau mwanetu anaitwa Benjamin Mwelubi, Benjamin Mwelubi mwenyewe kama kaa fundi mitambo. Sisi tunaondoka namna hii hapa, ado ado, yeah.